Kuanzia Jangwani. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umetoa pongezi kwa wachezaji wake kwa kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania kwa mara ya pili mfululizo. Kauli hiyo imetolewa na afisa habari wa Yanga Jerry Muro wakati akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya klabu hiyo. Muro amesema uongozi wa klabu hiyo umewashukuru wachezaji hao kwa kujituma pamoja na mashabiki wa soka wa klabu hiyo kuwaunga mkono kwa kushangilia kwa kila mchezo. Amesema Jumamosi ya wiki hii timu hiyo ya Yanga inakabidhiwa kombe lake katika uwanja wa Taifa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Ndanda FC.
Ni kweli tumepata taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini Tanzania na bodi ya ligi ikionyesha siku ya Jumamosi tutakwenda kucheza mchezo wetu na Ndanda hapa Dar es Salaam, na ni mchezo huo huo ambao utakaotumika sisi kukabidhiwa kombe letu la ubingwa. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wanachama wote, vikundi vyote, mashabiki wote wa mikoani, wa Dar es Salaam, wale ambao wanaweza kuanza safari yao kesho, tuungane sote ili Jumamosi twende kwa pamoja uwanja wa Taifa kusherehekea ubingwa wetu.
Katika hatua nyingine, Muro amesema maandalizi ya kuelekea Angola kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa marudiano na timu ya Esperance. Mchezo utafanyika Jumatano majira ya saa 8 mchana kwa saa za Afrika Mashariki. Huyu hapa Muro.
Kikosi kinaweza kikaondoka kuanzia Jumapili na Jumatatu, na hii inategemea ratiba ya ndege ambayo tutaitumia. Mpaka sasa tuko kwenye majadiliano na mashirika mawili ya ndege. Moja ni shirika la ndege la abiria kawaida, lakini lingine ni shirika la ndege ambalo tunataka tukodi ndege yao. Kwa hiyo tuna option mbili mpaka sasa.
Mikakati ya wanajangwa.